Saita Boy.
Ya.
Hii ni Mengi Simulizi imekuja kukutembelea kama unavyoona hapa Bwana Saita.
Ndio.
Tunaendelea na mwendelezo wetu wa simulizi zetu za bahari na kadhalika.
Naam.
Najua wewe unaitwa Baharia Saita.
Naam.
Hebu tuelezee tabia za pweza kwa sababu watu wengi wanataka kumjua pweza ana tabia gani, pweza ana mambo gani, ili watu wapate kujifunza zaidi.
Pweza kwa baharini inabidi umuelewe kwanza jinsi gani ya kumchokoa. Kama ni mvuvi wa pweza, umeenda zako baharini, umeenda kumchokoa pweza. Pweza kama pweza, pweza inabidi umuelewe jinsi gani utamchokoa na jinsi gani utamuua mpaka kufika naye nchi kavu. Kama wale madaiva wale watu wana kazi sana kumchokoa pweza, wale wanakutana na pweza wakubwa. Pweza anaweza akakushindwa nguvu na hapo vivyo unabidi ujue kama pweza naweza nikamchokoa nikawa nimemweza kumchokoa. Inatarajia umchokoe au umuache.
Kwa hiyo kuna pweza wengine wanakuwa wakubwa sana kuliko hawa pweza wa kawaida.
Ukimshika kama Pweza ndo wale wanasema pweza anakuwa.
Anakuwa mkubwa.
Pweza anakuwa kwa sababu kitu kinachokuwa kufikia kupazwa, ujue kitu kinakuwa kama aina ya samaki kama mzia, naye mkali, naye anapazwa vile vile. Mzia anapazwa, samaki choa anapazwa, pweza mwenyewe anapazwa. Yaani kitu ambacho kisa kinapazwa, hiyo siku kishaamua kama leo nataka nimeze watu. Kwa Mungu pale ndo anampitishia jarika lake.
Okay, sasa tuanze na pweza alafu utatuhadisia tabia za mzia. Pweza ana tabia gani?
Pweza tabia zake sio mzuri sana kwa kweli.
Sio mzuri.
Pweza tabia zake sio mzuri sana, hasa akishakuwa mkubwa.
Anaweza akafanyaje labda?
Pweza anaweza akakuua.
Kivipi?
Pweza kukua ni rahisi sana binadamu. Akisha kuzidi nguvu tu anakuua. Mara moja anakushika mikono, anakamata vizuri. Sasa pweza sana ana minyoyo miki yake minane ile. Ile ingine mikono, ana miguu yule. Umeona bwana, na kadhalika. Unaona yule pale pweza. Unavyomuona pweza kama pweza. Kwa hiyo pweza akishakuwa mkubwa anakuwa na nguvu.
Ndio.
Anaweza akakushika na akakuua. Yaani anakuua kweupe pweza. Pweza kama pweza.
Anaweza kukufanya chochote kile.
Vyovyote vile anaweza kufanya. Hao wavuvi wenyewe wanapoenda kumchukua pweza wanaangalia kama huyu pweza huyu nimchokoe au pweza huyu nisimchokoe, atanishindwa nguvu, wanamwacha kama alivyo. Anaenda kuchokoa chokoa pweza wengine wadogo wadogo.
Okay. Okay, kwa hiyo pweza wakubwa wanawaacha, wanawaogopa.
Wanawaacha, wanawaogopa.
Kwa sababu pweza mkubwa anaweza akakuua wakati mwingine.
Anakuwa anakuzidi nguvu.
Hana hata pressure. Okay. Na huyo samaki mzia ulimuelezea hapa, samaki mzia ana tabia zipi naye huyo samaki mzia?
Anakuzidi nguvu, anakuwa. Huyo naye mkali vile vile baharini.
Mkali.
Sana mzia mkali, akishafika pima moja tu binadamu hakuogopa.
Anaweza akafanyaje labda huyo samaki mzia?
Anakumega, anakukata kata kwa sababu meno yake ni makali sana.
Anakukata.
Wazungu wenyewe wanamuita barakuda. Wewe sikiliza.
Wazungu wanamuita barakuda.
Wanamuita barakuda.
Yaani kwamba akikukuta anakukimbiza ama inakuwaje pale?
Anakukimbiza.
Wewe ushawahi kukutana naye?
Mi sio kukutana naye baharini, lakini nishawahi kuona vibweka vyake. Sisi tupo ndani ya chombo tunamuona pale anafuata wale madaiva. Siku tu kazi yetu tunaenda tunamwaga madaiva, wanaogelea, warudi, wanakuja kupanda chomboni. Wakishachoka na muda wakishafika kupanda chomboni, huwa wanarudi pale chomboni. Kila wanavyorudi pale chomboni, pale pale karibu na chombo ndo kasimama yule mzia. Kwa hiyo wavuvi wale huwa wanakuwa na mitungo yao ya pweza, kamba kochi, samaki. Wakishafika tu karibu na ile boti, anawafuata, anakata ule msimbo wao ule wa pweza, au kama kuna kamba kwenye nganja anakata samaki, anameza wote wale. Afu baadaye anazidi macho ya shamu hivi, macho yake mekundu, utamkuta anabadilika badilika rangi kama unavyoona kinyonga. Ni mbaya, sio samaki mzuri kabisa.
Sio samaki mzuri.
Sio mbaya kumla, mtamu ajabu, lakini ana roho mbaya sana.
Lakini ana roho mbaya. Okay.
Maji hayo makali utamkuta kasimama maji makali, labda anaenda kusini au kaskazini, utamkuta kasimama ile chubwa kashafika.
Sasa na huyu samaki mwingine wanasema mara nyingi huwa anapenda kucheza na anakuwa mkubwa sana. Huyu anaitwa samaki gani?
Huyo ni chongoe.
Anaitwa chongoe.
Huyo ni chongoe.
Chongoe anaweza akafika ukubwa gani?
Chongoe anafika ukubwa, si chongoe ni mkubwa sana. Chongoe ni mkubwa. Sasa yule chongoe sio mkali.
Ila yule kuna ambao anafuatana nao wale chaku wale papa dogo wadogo wale. Wale chaku wale ndo wakali wale. Kwa hiyo yule wale kama yule akiwa kama ni rais, kama ni mtu mkubwa lazima atakuwa kuna
Wachawa wale. Kwa hiyo anapotembea chongoe kuna samaki wadogodogo ambao wanaitwa chaku au papa chaku wanakuwa wako pembeni, yaani kama machawa wake.
wandiba papa wako pembeni. Yule ndo
Sasa chongoe michezo yake inakuwaje labda?
Chongoe akishafurahi, hata mwenyewe anafurahi, anainua pezi, anaweza akaruka hata makasa.
Anainuka juu.
Unajua Mungu naye Mungu mkubwa sana. Ule huo ukubwa wa chongoe kama boti kubwa, na anaweza akaruka juu.
Ndio.
Akaruka juu kabisa, ukamuona wote, akajitosa ukaenda mnara juu wa maji chongoe.
Chongoe.
Hapo kafurahi, anakoga tu baharini.
Ndio. Anafanya mambo yake.
Akishafurahi kama tuseme samaki tenga, ukubwa samaki tenga, taa tenga yule au pungu, anaweza akaruka juu kabisa, yaani kufikia hata nguzo mbili za umeme, akaenda hewani kabisa, nyama zile zilizokuwa nazo akaenda hewani kabisa kwenye akafurahi na akarudi zake tena baharini.
Tenga. Ndio. Ndio. Anafurahi.
Ukashangaa ukasema, ya Mungu kweli, acha itwe Mungu.
Okay, sasa chongoe wale chawa wake ambao wako pembeni wale huwa wanafanya shughuli gani?
Wale kazi yao kula kula magamba magamba yake tu, labda akinya, umeona, na anajua kabisa anampita yeye, alafu hata kama atakuwa na mega mega mawe nini, samaki samaki wengine wengine, yani wa makundi ya samaki yanamfuata. Kwa hiyo samaki kama samaki huwa wanaana wenyewe kwa wenyewe, mkubwa anamla mdogo baharini kule, kama binadamu tu, kwa sisi nao tunazidiana hivyo hivyo, tunaoneana oneana tu
Sawa, nimekuelewa ndugu Saita kwa kutuelezea jinsi ya samaki walivyo.
kitu kama hicho. Bichi.
Sasa hii ni Mengi Simulizi Bwana Saita, na karibu sana, ila tunataka tukuulize swali la mwisho ili watu wapate kujua. Baharini tutajie samaki watatu ambao watamu sana katika kula. Kwa mfano upate supu ya samaki gani ambaye anaweza akawa mtamu kuliko mwingine. Tutajie samaki watatu ama wawili ambao unawajua watamu kwa supu.
Samaki mimi namjua hasa kwa supu. Wa kwanza chewa.
Chewa kwa supu.
Chewa mzuri kwa supu.
Na samaki mwingine samaki gani? Watazamaji wa Mengi Simulizi wataka kujua.
Kuna samaki mwingine chari, huyu chari mzuri sana kwa supu.
Ndio.
Kiarua, wengine wanaita arua mkondo wale, nyangusi, mlangusi yule. Safi sana wale. Na baadhi ya samaki wengi tu wazuri tu kwa supu supu hizi.
Anakuwa mtamu kweli kweli.
Samaki mwenyewe sisi binadamu samaki mpaka ukishampata samaki umkaange, kwa hiyo unamtoa madini yote.
Ndio.
Wapo samaki wa kukaanga, lakini samaki kwa ajili ya supu tu.
Ndio.
Pata samaki unampaa vizuri, unamkata kata vipande, unamuosha freshi, mweka jikoni, ndimu kidogo, ndimu, chumvi, ndimu, unapata supu. Kwa sababu samaki sasa anagawanyika.
Ndio.
Pasua samaki pande mbili, pande moja kaanga, umeona bwana Pande moja unapika supu, unakula ugali.
Pande moja weka supu.
Kwa sababu kama unavyosema hivyo nilivyokuambia hizo nguvu za pweza. Pweza ana nguvu hata wewe mwenyewe ukimla supu. Kwa sababu pweza anakimbilia kwenye viungo.
Ndio.
Anakupa ya magonina mako stamina. Ngisi, umeona utakuta pweza mtu kamkaanga, ngisi kamkaanga. Sasa ngisi mwenyewe octopus yule. Ngisi wanamuita kama ile wenyewe wazungu. Pweza ndio octopus. Yule kama ali mwenyewe. Yaani kwa ajili ya kusafisha macho tu. Sasa mtu kampata ngisi anamchemsha, anamkaanga. Upate chochote.
Kwa hiyo ngisi ukimkaanga upate matilio yake.
Samaki mchemshe. Upate kitu. Ngisi anasafisha macho. Yaani wewe ngisi ukishampata unampasua, unamosha fresh, unamkata kata vipande, unamosha fresh, unamtia sufuriani, chumvi kwa mbali, ndimu kwa mbali sana, unamtafuna na asiive sana yule. Umalizi wiki.
Unakuwa kwa mako stamina.
Yaani utakuta macho yako yashabadilika.
Na pweza watu wengi wanamhusisha katika nguvu za kiume. Wewe mwenyewe binafsi unasemaje? Watu wengi wanakunywa mchuzi wa pweza alafu anaenda mkuyati, alafu anaenda kufanya mambo yake.
Wanaita mkuyati. Wanaita mkuyati.
Wewe unalizungumzaje?
Pweza kama nilivyokuambia, yes ana nguvu. Kwa hiyo sasa pweza ushamchemsha yule. Ule mchuzi wake ule unakunywa ule.
Ndio.
Ule ndio unajenga kila kitu ule.
Mako stamina.
Wanasema wanaita mako linda mako stamina. Tena usile wewe tu peke yako na mkeo Umpe pia naye apate Apate nguvu ya kumla.
Apate vitu.
Sasa ndio utajua kama utaenda kumchemsha, ukamla mbichi, ukamla kuchemsha, ukamkaanga.
Sasa wewe kama baharia bwana Saita Boy, huyu anatakiwa afanywe nini?
Huyo pweza. Pweza kama nilivyokuambia, samaki ukimpata mpasue au hivyo kata kata vipande vingine, pika supu, unatia, unapata ABC, unaona bwana, vitamini mwilini, na wewe unakaanga, unakula ugali.
Ndio.
Pweza na hivyo hivyo. Unampiga, unampata pweza, unambinjua demba, unamtoa demba lile fresh, unampiga pweza, ashakuwa yuko fresh kwa kuliwa, unamuosha fresh, unamchemsha, unakunywa ule mchuzi, na yeye mwenyewe unamkata sawa kwa sawa, minne mikia minne huku, mikia minne huku, yuko unakatakata vipande, unakaanga, hiyo wake unachemsha, unatafuna, unatia nguvu mwilini.
Safi kabisa ndugu Saita, asante sana. Ndugu mpenzi msikilizaji, kama ndo mara yako ya kwanza kujiunga na channel yangu inaitwa Mengi Simulizi, karibu sana. Tuko na baharia maarufu sana ajulikanaye kwa jina la Saita Boy. Usisahau kusubscribe ili upate mambo mengi zaidi kuhusu bahari kutokana na baharia huyu aliosafiri nchi tofauti tofauti katika bahari ya Hindi. Baharia huyu aliopata misukosuko mingi ya bahari, anafahamu kila kitu. Ni Saita Boy, ni mwamba huyu. Huyu ni mwamba wa Mbutu Kichangani, ni mwamba kwelikweli huyu, sio wa kubahatisha bahatisha. Huyu anaitwa Saita Boy, mwanao mwenyewe. Usimsahau kusubscribe, kumdondoshea komenti. Tutaendelea siku nyingine. Usisahau kufuata simulizi zake za kuhusu mambo ya bahari. Asante kwa kunisikiliza. Karibu sana.